Thamaratul infaq fi sabilillah ziyadatu rizqi wa ikhlafu llahi bima huwa ahsan. Thamaratul infaq fi sabilillah ziyadatu rizqi wa ikhlafu llahi bima huwa ahsan. Qala ta'ala liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nimefurahi sana kuliko nyinyi. Nianze hivi. Mwalimu Hamisi umenifurahisha, umeusuza moyo Mwalimu Umaisi, lakini tumefurahi kwa sababu ametutembelea mgeni wetu. Bila yeye maana yake hiki kikao hakipo. Lakini pia Ustadh Omari ambaye ndo shekhe letu, yeye ni sababu kuu ya shekhe huyu mgeni wetu kufika hapa. Kwa ndugu yangu nikupongeze bwana, hakika tari ndani ya moyo, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Ndugu zangu, nachukua maneno mawili, mmoja kutoka kwa Ustadh Hamisi, lakini jingine kutoka kwa mwalimu wetu Mwalimu Umaisi. Mwalimu Hamisi alisema hivi, safari ya mgeni wetu huyu gharama yake ni kubwa mno. Chorea hiyo. Kama akili yako iko kiwango, lile neno chorea, kama akili yako ina kiwango. Safari ya mgeni wetu huyu gharama yake ni kubwa mno. Weka mfukoni, nenda na neno hili mpaka nyumbani kwako, kaa na familia yako, alafu iambie hili neno. Lakini ondoka na neno jingine la mwalimu wetu Mwalimu Umais, amesema umefanya harakati gani kwa mali ambazo Mwenyezi Mungu amekupa? Yaani hizo mali ambazo Allah wewe amekufanya ni wakala kwenye hizo mali zake, akakufanya wakala wewe katika hizo mali zake, umefanya harakati gani? Ndugu zangu, ungelijua kutoa kuna siri gani, usingeacha kutoa. Lakini kwa kuwa mgeni aliyetoka huko anajua nini faida na nini siri ya kutoa, Amefunga safari kwa nauli, akajitoa yeye, akatoa na wakati wake, akatoa na mali zake. Yeye sijui mnanielewa. Alafu kule kwake kaacha mke wake, kaacha na watoto wake, kawaacha na wapenzi wake wengine, marafiki, kawaacha huko, kaja huko. Mimi ningelijua na wewe ungelijua kindakindaki thamani na faida ya kutoa, tusingekubali kuwa mabahili. Kwa kuwa mgeni analijua hilo, amejitoa yeye, akatoa na dakika zake ambazo ndo uhai wake, ambazo ndo yeye, akatoa na mali yake, kwa sababu anajua siri na faida ya kutoa. Ndugu zangu, katika moja ya siri na faida za kutoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kukutengenezea maisha yako kwa muda mchache. Yani kile kitendo cha wewe kutoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutengenezea maisha yako, anakubadilishia mambo magumu mbalimbali uliokuwa nayo kwa muda mchache. Akili za watu zilivyokuwa zimefungiwa kwenye chupa, wakati mwingine baadhi ya akili zimefungiwa kwenye chupa. Yeye ana ugumu wa tonge, yeye ana ugumu wa tonge, alafu anatoa. Kama nilivyoeleza, Allah atabadilisha ugumu na nini katika maisha yako kwa muda mchache. Kwa kuwa ana tabu ya tonge anatoa, alafu kwa kuwa akili yake imefungiwa kwenye chupa, anaanza kukodolea kuangalia tonge. Ile tonge kuna mabadiliko ya ile tonge, hakuna mabadiliko. Lakini kumbe bwana huyu katika jumla ya magumu na mazito aliyokuwa nayo ni mtoto wake kule shuleni au kule madrasa, ufahamu wake ulikuwa ni mgumu, haelewi. Kwa kule kutoa kwake Allah akafungua lile dirisha kule. Yeye kwa sababu ile akili yake imefungiwa kwenye chupa, anaona bado, kwa sababu tonge bado imesimama pale pale, haijapanuka, lakini akili na ufahamu wa kijana umeshafunguka. Ndio maana ukaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka utoe pamoja na kwamba ulichokuwa nacho ni kidogo. Mimi nilifikiria kwamba Allah akisema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, alafu wa man qudira alayhi rizquhu asitoe, lakini tena ndo ikaja wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq, tena amri ile ile, falyunfiq mimma atahu Allah, ili mambo yako na maisha yako yakunjuke. Muda hautoshi. Thamaratul infaq fi sabilillah ziyadatu rizqi wa ikhlafullahi bima huwa ahsan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.